Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment, au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji lao la 28 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Young African wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa alama 63, ukiweza kushuhudia wakiendeleza ile kabumbu ya kuweza kulisaka kombe hilo ambao waliweza kulikosa takriban kama misimu minne mfululizo ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa unafahamu kwa siku ya jana pia kulikuwepo na mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara ambapo uliwakutanisha mnyama Simba dhidi ya Geita Gold. Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara pia Simba alikuwa kwenda kutafuta alama tatu kujihakikisha bado kwenye mbio za ubingwa wa ligi kuu yumo. Sasa baada ya mchezo huo, mchezo unaofuata ni mchezo wa Yanga wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa unaambiwa kwamba bado pointi 4 tu Yanga kuweza kutangazwa kuwa bingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hiyo ni baada ya sare ya bao 1-1 waliopata Simba dhidi ya Geita Gold kwa siku ya jana, imerahisishia kazi Yanga kuelekea ubingwa wa 28 wa ligi kuu ya Tanzania bara. Hesabu sasa ziko hivi: Yanga inahitaji alama 4 kutoka kwenye mechi 5 zilizobaki ili kutoa ubingwa wa ligi kuu. Katika michezo mitano iliyobaki, Simba wakishinda yote wanaweza kufikisha alama 66, Yanga ikiwa tayari na alama 63. Wananchi wakipata ushindi katika mchezo dhidi ya Biashara wa leo watafikisha alama 66 ambazo watafikia jumla ya alama zote za Simba, ambapo akiweza kufanikiwa kushinda michezo iliyobakia. Sasa leo hii kocha mkuu Bwana Nasreddine Nabi ameweza kutangaza kikosi chake cha maangamizi ambacho kinachoanza kwenye mchezo huu wa leo dhidi ya Biashara ya Mara hapa CCM Kirumba Mwanza. Golikipa unakutana na Djigui Diarra Screen Protector, unafahamu ubora wake, mmoja kati ya magolikipa bora kabisa ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, ukiweza kushuhudia akiwa na save za kutosha kweli kweli, akiweza kuongoza akimwacha mpinzani wake. Hapa nazungumzia Manula. Huku beki namba 2 unakutana na Djuma Shaban Sula ya Bemba, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambayo kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara hana mpinzani, amekuwa na sifa moja wapo ya kuweza kupandisha na kurudisha mashambulizi. Hiyo ndio sifa yake kubwa. Huku beki namba 3 ni Shomari Kibwana, beki kisiki, beki ya nguvu, beki ya kwenda kabisa, ukiweza kushuhudia ubora wake ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara kwenye dabi zote kubwa ameendelea kuwa na ubora mkubwa. Kwa hiyo leo hii pia atakuwepo kwenye mchezo dhidi ya Biashara. Huku beki namba 4 unakutana na Dickson Job, na unafahamu ubora wake, moja kati ya beki makini kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga. Huku beki namba 5 yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo zina wakati mzuri kweli kweli ndani ya kikosi cha Yanga. Huku namba 6 unakutana na Alidi Aucho, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu makini kweli kweli ndani ya Kikosi cha Yanga, pasi zake nzuri ambazo zinaweza kufikika nyakati zote, ndio maana kinamfanya aweze kuwa kwenye kikosi hichi. Huku namba 7 yupo Jose Capel Moloko, unafahamu ubora wake, moja kati ya watu wenye mbio za kweli kweli, mbio zenye faida, mbio zinazoweza kuhakikisha wanafikia malengo yao. Huku unazungumzia namba 8 yupo Sure Boy Abubakar Salum, unafahamu ubora wake, moja kati ya viungo bora ndani ya Tanzania, sio tu ligi kuu bali unaweza kusema ndani ya ligi, ndani ya Tanzania wamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, mpaka kuitwa kikosi cha taifa, basi ubora wake umeonekana. Huku unazungumzia namba 9 yupo Fiston Kalala Mayele akiweza kutanguliwa kwenye upande wa mabao, George Mpole na mabao 14, Mayele na mabao 13. Huku namba 10 yupo unazungumzia Faisal Mtoto, namba 11 yupo Dickson Ambundo. Hichi ndio kikosi kamili cha Yanga kinachoanza leo hii dhidi ya Biashara ya Mara.